Kuna watu wana criticize Arsenal, wanasema kwamba Arsenal ni kama hakuna mpira tunachezanga. Yes, wanasema ni kama hakuna mpira tunachezanga. Jana kocha wa timu ya Brighton, Fabian Hurzeler, alisema kwamba yeye aliona tu timu moja ikicheza mpira, sijui ingine ilikuwa inacheza ni yaani aliona tu timu moja ikicheza ball. Hiyo timu ni Brighton. Arsenal ni kama hatukucheza mpira jana, lakini Arsenal ilipiga Brighton 1-0. Anasema Arsenal tuna waste a lot of time wakati wa set pieces, wakati wa throwing tunapoteza muda sana. Nikuulize, kama una watching football wewe, timu yenu inakuanga, sema mna lead kitu kama 2-0 ama 1-0, unakuanga na haraka ku throw ball, unakuanga na haraka kuchukua set piece, your team is leading, unakuanga na haraka kurusha ball, kucheza set piece, hauna haraka. Ile timu nyingine inafaa kuwa na haraka, but when it comes to Arsenal wanasema sisi tunapoteza time. Si hiyo peke yake, hata kona zetu wanasema tunategemea hizi kona na hizi kona kwa box tunasukuma sukuma watu, tunasukuma sukuma watu na watu hawasikii vizuri tukicheza hivyo. Wanasema kwamba hakuna mpira tunacheza. Arsenal ikicheza hakuna mpira inacheza. Hivyo ndio watu wanasema. Kuna baadhi ya wachambuzi pia wanazungumza hivyo, hakuna mpira tunacheza. Mimi I'm okay, heri tusicheze hiyo mpira wanataka na tubebe kikombe. I don't care because kama tunacheza hiyo mpira yenye watu wanasema mpira yetu ina ambayo tunategemea kona, tunasukuma watu, tuna waste time na tuko number one kwa top, tuko top of the Premier League table. I'm just okay with that. Mimi niko sawa. Tuendelee tu kucheza hivyo because wale wanacheza game poa, beautiful football wako wapi? Na sisi ndio tuko number one. Si ambao tucheze mpira tuko number one. Wale wanacheza mpira wako wapi? So hivyo ndio watu wanasema set piece, tuna waste time, tunasukuma sukuma watu, game yetu sijui inakaaje. Hivyo ndio watu wanasema kuhusu Arsenal. I'm okay. Mimi niko sawa. Kama tutacheza hivyo tushinde ligi, tushinde vikombe, I'm just okay. Kuna kitu moja yenye watu hawajui. Sahii Arsenal ni 22 years bila kubeba kikombe ya maana. 22 years. Mara ya mwisho tulishinda Premier League 22 years ago. Na tangu hiyo time, hizo miaka tumekuwa tukicheza game poa sana. Wenger ball, eh? Unakumbuka Arsene Wenger, tiki taka tiki taka tiki taka, lakini tukabeba nazo nini? So it is high time pia tuna change bana. Kama hizo tiki taka zetu zilikataa, niko sawa venye Arteta anacheza na ile timu yake. I'm just okay. Sometimes you need to win ugly. At this particular stage of the season, it doesn't matter unacheza vizuri, unacheza vibaya. Kitu ya maana ni pointi tatu. Na unaona mahali Arsenal wako sahi. Kikombe ndio hii tunaiangalia. We have 8 games to go. Game nane peke yake. Arsenal tushinde Premier League, watu wangu. Alafu sasa uniambie unataka ucheze mpira ya kufurahisha watu, watu wafurahie, oh Arsenal wanacheza, we don't care. Nyinyi hatutaki sifa zenu eti Arsenal wanacheza vibaya, wanacheza vizuri. Mimi I don't, semeni tu wanacheza vibaya, but sifa zenu ati Arsenal wanafurahisha vile wanacheza, we don't care. Kitu nataka ni pointi tatu at this stage of the season. Hizi game nane, hata tukiamua tucheze low block, yani bora tu point ziingie tatu, we don't care. Na watu wataongea, watu watazungumza. Mimi kitu ambacho najua, when people talk about you so much, kumaanisha mnafanya kitu right. Wakati unafanya kitu poa, kitu mzuri, watu watakuongelea sana. People will talk about you. Imagine watu wanatuongelea hivi, Arsenal iko top of the Premier League table. Arsenal Champions League walimaliza namba 1 kwa league stage, sasa hii round of 16 tuko ndani moja kwa moja. Arsenal finali ya Carabao, Arsenal FA pia tunasonga. But watu wanaongea hivi. Kama wataongea hivi na tubebe hizi vikombe zote, mimi niko sawa. Pigeni nduru, pigeni kelele. I don't care. Hiyo kelele inapita hapa, inatokea huko. Na itawauma sana, I'm telling you.